Mafakiri, mtu katoka kwao huko kaja ana makatambuga, si tumefahamiana, yuko huko nje, mkitoka mnamkuta yuko nje, mnamzoea zoea, mara mnamkuta mnamtuma tuma, leta kile, nenda pale tuletee sokoni, kaleta hiki. Akija baada ya miaka 20 sio yule tena, anajiona yeye ndo ana nini, ana logic. Allah amekupa, Allah fanya nini? Allah amekupa. Na hao wenzio si kwamba ni wajinga, basi ingekuwa ni kama mali ni ile ni kusoma, waliosoma wote, maprofesa, madoktor, wote walikuwa na madigrii na kadha, wangekuwa na matajiri wakubwa. Wangekuwa nani? Wangekuwa matajiri wakubwa, lakini iko wapi? Hawana kitu. Tumefahamiana? Wala usiwe na kiburi, usiwe na jeuri kwa wanajamii wenzio. Na siku yoyote Allah akiamua anachukua, siku yoyote. Na haya tunayasema leo hii yako wazi. Mtu alikuwa na mali, mali yote kaungua, mali yote kaangamia. Wako wanaona magari yamekwenda, mtu hana kitu. Yaani kabakia kwamba ni miskini saluku la mala. Kwa Allah tu amekadiria, na Allah hivyo anaweza akamnyanyua tena hivyo hivyo, na hali hiyo anapitia. Kwa hiyo hii ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haifai kuwacheka mtu alikuwa hana. Ndio maana ikiwa mtu hana anasaidiwa, na yule ambaye alikuwa nacho, sio aabudiwe, asiabudiwe, bali aombewe dua, Allah amjalie atoe njia katika njia ya kheri.